Msifuni Yesu Kristu milele amina. Wapendwa watazamaji wa TBC1, karibuni katika tafakari ya Dominika 29 ya mwaka B wa Kanisa. Katika masomo yetu ya leo na hasa somo la Injili, tutapata nafasi ya kutafakari nafasi ya mateso katika maisha yetu ya Kikristo, na kwamba si mateso yote ni ya kukimbia au kunung'unikia, kwa sababu kwayo tunapata tuzo na utukufu. Tusikilize neno la Mungu. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 50 aya ya 10 hadi ya 11, na somo la pili linatoka katika waraka kwa Ibrania sura ya 4 aya ya 14 hadi ya 16. Injili inatoka kitabu cha Marko sura ya 10 aya ya 35 hadi 45. Tusikilize somo la Injili. Somo la Injili ilivyoandikwa na Mtakatifu Marko. Yakobo na Yohane wana wa Zebedayo walimwendea wakamwambia, Mwalimu, twataka utufanyie lolote tutakalo kuomba. Akawaambia, mwataka niwafanyie nini? Wakamwambia, utujalie sisi tuketi mmoja mkono wako wa kuume na mmoja mkono wako wa kushoto katika utukufu wako. Yesu akawaambia, hamjui mnaloliomba. Mwaweza kunywea kikombe nikinyweacho mimi, au kubatizwa ubatizo nibatizwao mimi? Wakamwambia, twaweza. Yesu akawaambia, kikombe ninyweacho mimi mtakinywea, na ubatizo nibatizwao mimi mtabatizwa. Lakini habari ya kuketi mkono wangu wa kuume au mkono wangu wa kushoto si langu kuwapa, ila wao watapewa waliowekewa tayari. Hata wale 10 waliposikia wakaanza kuwakasirikia Yakobo na Yohane. Yesu akawaita akawaambia, mwajua ya kuwa wale wanaohesabiwa kuwa wakuu wa mataifa watawala kwa nguvu na wakubwa wao huwatumikisha. Lakini haitakuwa hivyo kwenu, bali mtu anayetaka kuwa mkubwa kwenu atakuwa mtumishi wenu, na mtu anayetaka kuwa wa kwanza wenu atakuwa mtumwa wa wote. Kwa maana Mwana wa Adamu naye hakuja kutumikiwa, bali kutumika na kutoa nafsi yake iwe fidia ya wengi. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Wapendwa watazamaji wa TBC1, sehemu hii ya Injili tuliyoisikia inatupa baadhi ya mafundisho ya Yesu alipokuwa njiani kwenda Yerusalemu, ambapo angeteswa, afe na kisha afufuke. Baada ya kuwaeleza wanafunzi wake kwa mara tatu, bado wanaonekana kutoelewa. Swala la Yakobo na Yohane linaonyesha kutokuelewa kwao maelezo ya Yesu. Wanauona utawala mpya wa Yesu kuwa ni wa kisiasa, ambapo Yesu angewafunza Warumi na kuwapa Wayahudi uhuru. Wawili hawa wanataka kujihakikishia nafasi mbili za juu kabisa katika utawala huu. Labda taweza kuwa au tunaweza tukasema wanahitaji kuwania umakamu wa rais au waziri mkuu. Wale 10 nao wanalalamika si kwa sababu ya uelewa duni wa wenzao, ila kimsingi ni kwa sababu wale wawili walienda kuomba kitu ambacho hata wao walikitarajia na kukitamani, na hivyo walifikiri kwamba wamefanyiwa upendeleo na Yesu. Ndugu zangu, jibu la Yesu kwa hawa ndugu wawili si la jaziba, kwani alifahamu fika kwamba uelewa wao kuhusu ufalme wake bado ungali mdogo. Hivyo anatumia nafasi hii kuwafundisha mambo matatu. Mosi, Kwamba kupata nafasi katika ufalme wa mbinguni huja baada ya mateso. Ndiyo maana Yesu anauliza kama waweza kukinywea kikombe cha mateso na kuvumilia kama atakavyovumilia yeye. Pia kama wataweza kubatizwa kwa ubatizo wa kifo, yaani kufa, kufufuka, kwamba nani apewe nini katika ufalme wa Mungu kama tuzo kwa kazi aliyoifanya hapa duniani. Mtu hawezi kudai kama haki yake hata kama amejitahidi kiasi gani katika maisha haya, ila ni Mungu peke yake anaweza kuwatunza wale anaowataka. Kumbe watambue kazi walioitiwa kuifanya sio kibarua, ila ni wito kutoka kwa Baba wa mbinguni, na ndiye atakayetoa tuzo kadiri ya mapenzi yake na sio kwao kudai haki. Tatu, kwamba katika jumuiya ya Kikristo uongozi maana yake ni utumishi. Mtumishi huwa macho tayari kutekeleza matakwa ya Bwana wake na kutoa huduma iliyotukuka, sio kuwakandamiza wengine kimabavu. Wapendwa katika Kristo, sisi leo hii tutumie muda kidogo kutafakari ili jambo la kwanza ambalo Yesu aliwafundisha wanafunzi wake, mateso kama njia ya kufikia utukufu. Mateso na shida mbalimbali ni mambo yasiyokwepeka katika maisha yetu kama Wakristo. Watu wanakufa kwa vita, wakulima na wafugaji wanapoteza mifugo yao kwa sababu ya ukame, wafanyabiashara wanahangaishwa na tatizo la kushuka kwa thamani ya shilingi, wengine wanafanya vilema kwa ajali mbalimbali kila uchao, wengine wanasumbuliwa na magonjwa sugu na mengine yasiyopona. Wanafunzi wanababaishwa na ugumu wa masomo yao. Wazazi wanahangaika kutunza na kuleta familia zao. Watoto wanataabika na kukosa malezi bora na kadhalika. Ndugu zangu, swala hili la mateso ni fumbo na lina thamani yake katika maisha ya mwamini. Kwa ufupi, tunaweza kusema kwamba mateso ni maumivu anayopata mtu mwilini au akilini au katika mtima wake. Katika Agano la Kale na hata Agano Jipya, watu walihesabu mateso kuwa yanasababishwa na dhambi na ni laana au adhabu toka kwa Mungu, na pengine kwamba yanasababishwa na kupagawa na shetani. Japo mateso mengine ni ya kifumbo tu, yaani hayategemei dhambi binafsi ya mtu wala sio adhabu toka kwa Mungu au kupagawa na shetani. Rejea kitabu cha Ayubu sura ya kwanza aya 13 hadi 21. Ndugu zangu, katika swala hili la mateso taweza kugawa katika sehemu kuu mbili: mateso ya adhabu na mateso ya thawabu au tuzo. Mateso ya adhabu ni yale ambayo tunayapata kwa sababu ya dhambi zetu binafsi au za wenzetu walioshika dhamana ya maisha yetu. Kwa mfano, mwizi anapoiba anaweza kufungwa na hata kuchoma moto. Mwasherati au mzinzi anaweza kupata gonjwa la hatari la ukimwi. Pia watoto wanaweza kupata mateso kwa sababu ya mzazi kuuawa kwa sababu ya wizi. Aina ya pili ni mateso yenye thawabu au tuzo. Hii ni aina ya mateso ambayo kwayo Mungu huruhusu ili kutupatia mastahili. Ni mateso ambayo ndani yake tunapata neema. Unaweza ukarejea mateso ya Abrahamu hadi anaitwa babu wa imani. Kumbe ndugu zangu, katika maisha yetu ya Ukristo si kila aina ya mateso ni ya kimbia. Kuna matukio mengine hatuwezi kuyaona sawasawa mpaka macho yetu yawe yameoshwa kwa machozi yetu wenyewe. Sisi kama wafuasi wa Kristo tunapaswa kufuata mfano wake yeye aliyekubali kumtii Baba yake na kujitoa kuwa kafara ili atukomboe sisi. Somo la kwanza limetueleza habari za mtumishi wa Mungu anayeteseka na kujinyenyekesha ili atukomboe sisi toka utumwani mwa dhambi. Isaya sura ya 53 aya 11. Jambo hili ndilo analowauliza Yakobo na Yohane kama wapo tayari kukinywea kikombe cha na kubatizwa kwa ubatizo atakaobatizwa yeye, akimaanisha kupata nafasi katika ufalme wa Mungu lazima tupitie mateso, yaani Tukinywee kikombe cha mateso na hata ubatizo wa kifo. Kumbe basi mwaliko wa Yesu kwa kila mmoja kuubeba msalaba wake na kumfuata unatimia katika kuyakubali mateso na kuyavumilia ili tuufikie utukufu tunaoutamani. Misalaba yetu ya kila siku tunaijua, ndiyo kuzishika kiaminifu amri za Mungu na za kanisa pamoja na wajibu zetu za maisha, kumpenda Mungu na jirani kama tunavyojipenda wenyewe, shetani anayetushawishi daima kupitia watu na vitu, pia tabia zetu mbaya zinazotuangusha dhambini. Ndugu zangu watazamaji wa TBC1, wakati mwingine tunajiaminisha mno hata kufikiri kuwa peke yetu tunaweza kuyakabili mateso. Yakobo na Yohane walikubali kukinywea kikombe cha mateso, lakini walipofika Yerusalemu hawakuwa imara sana kustahimili kuona Bwana wao akiteseka. Kumbe peke yetu hatuwezi. Lakini katika somo la pili tumesikia habari ya faraja kwamba Yesu Kristo aliye kuhani wetu mkuu anaelewa udhaifu wetu, maana yeye alikaa duniani akajaribiwa kwa kila namna kama sisi, ila tu yeye hakutenda dhambi. Kumbe basi Yesu yupo karibu na sisi, maana aliishi hapa duniani akiwa mtu kama sisi, akavumilia vishawishi na mateso. Ni wasaa wetu kumwomba yeye atusaidie ili tuweze kuvumilia mateso yetu na mwisho tuupate ule utukufu tunaoutamani. Tukiongozwa na Injili ya leo, tunaambiwa kwamba uongozi ni utumishi. Kiongozi anayetufaa ni yule mwenye nia ya dhati ya kutumikia sisi watu na ni yule anayefahamu shida zetu na mateso yetu. Kumbe kwa mwanga huu wa Injili tupime, tutafakari na kisha tutende kwa upendo na utii, tukimwangalia Kristo aliyejishusha akawa sawa na mwanadamu. Tunapata hii kutoka katika waraka wa Mtume Paulo kwa Wafilipi sura ya 2 aya 6 hadi ya 11. Pia tuendelee kumwomba Mungu kupitia kwa mama yetu Bikira Maria, Malkia wa Amani, ili atujalie viongozi watumishi na sio wanaopenda ufalme na kuwanyanyasa wengine. Tumsifu Yesu Kristo.